With evil family pattern. Kupambana na pattern kwa Kiswahili sijui inaitwa gani. Wale Waswahili waliosoma Kiswahili, simunifundishe hapa. Pattern, muungano ama tuseme nini? Haleluya. Kumbe watu walihama Kenya wakaingia uzunguni. Bwana Yesu asifiwe sana. What is the meaning of pattern kwa Kiswahili? Kuna mtu anaweza akanisaidia? Haleluya. Asante kwa na wazungu katika nyumba hii. So tunaongea kuhusu evil dealing ama kupambana na pattern mbaya katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa ya kwamba family, it is the plan of God. Na Mungu ana kusudi na familia. Ako na agenda kwa ajili ya familia. Amepangia familia mambo mazuri. Na ndio maana hata tukisoma katika kitabu cha Isaia mlango wa 8 mstari wa 18. Isaia mlango wa 8 mstari wa 18. Maandiko inatuongelesha kuhusu vile Mungu amepanga kuhusu familia ama amebariki familia ama amecreate familia with a purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. So family is a plan of God. Na Mungu ana desire aweze kuona kilele cha familia ama mpango wa ile hatima ameipangia familia. Na wewe binafsi mwenyewe unatamani uweze kuona mwisho wa kile ambacho familia yako imepangiwa. Anapanga aone maporomoko kwa ajili ya familia yako. So Mungu yuko na interest na family. Wewe binafsi uko na interest na mwisho wa familia yako, na pia shetani yuko na interest kwa sababu ya kuangamia kwa familia yako. So tunaposoma katika kitabu cha Isaia mlango wa 8 mstari wa 18, niko ngojea hiyo scripture yafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuelewa maandiko yanasemaje. Bado hujaniwekea. Niwekea Kiswahili tu ili tuweze kusikiza sote. Nasema na wakati 18, 8:18, 8:18, 8:18. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu, ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana na wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Unaona maandiko yanasema angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana. Mungu anapatiana watoto, anapatiana familia kama ishara na ajabu katika Israeli. So amepangilia familia kuwa kama ishara na tena kuwa kama ajabu. Praise be to the Lord. So Mungu ana mipango na familia, ana kusudi, ako na agenda. Na nataka uelewe kwamba tunaposema kuhusu patterns, pattern inaweza kuwa nzuri ama mbaya, ama pattern tunaweza kuisema ama kuifafanua, it is a repeated or a regular way in which something happens or done. Ni vitu vinavyojirudia katika familia ama vitu vimezoeshewa kufanywa. Kwa mfano, kuna familia ziko na pattern ya kila mwaka kufanya get together. Wanakutana kama familia, wanakutana every year as a family gathering. Hiyo ni pattern ya hiyo family, ni marudio ya hiyo family. Wameweka mwezi kama wa Disemba, lazima tuwe tunakutana, lazima tuwe tunafanya kitu. Na ndio maana mandugu na madada, mashangazi ama jamii nzima inakuwa ina meet, inapanga tarehe fulani. Wanasema kila mwaka Disemba tarehe hii tutakuwa tunakutana ama wiki hii. So ile ni pattern ya ile familia. Wanaweza kuwa wanakutana kwa sababu ya maombi, wanaweza kuwa wanakutana kwa sababu wengine wanachochea zile maagano zilikoko katika familia. Haleluya. Kuna wengine wana pattern ya kufanya ukumbusho hata wa matanga. Wanakuta kila wakati ule fulani fulani alifariki akazikwa, kila tarehe ya huo mwaka ama huo mwezi watakuwa wanafanyaga ukumbusho. That is a pattern.
Kuna wengine tuna patterns za birthday, na ndio maana unakuta every mwaka uliozaliwa unaalika watu, mnafanya sherehe. That's a pattern katika hiyo family ama katika maisha ya mtu. Na sasa pia kuna evil patterns ambazo zinafanya kazi kwa maisha, mambo yanajirejelea, aidha mabaya mabaya. Unakuta kila mwaka mnazika, unakuta kila mwaka lazima mtu augue. Kuna familia inafuatana na pattern fulani, unakuta pattern yao kila mmoja lazima atariki magonjwa ya kifua, kila mmoja lazima kutakuwepo na magonjwa ya kansa, ama kutakuwepo na kufutwa kazi. Hiyo ni pattern iko katika hiyo familia. Babu yenu alifutwa kazi, hakuretire. Baba yako amefutwa kazi, hajaretire. Wewe pia utafutwa kazi, hautaretire. Na watoto wako pia watafutwa kazi, hawataretire. That's an evil pattern iko katika hiyo family, iko katika hiyo generation. Kunaweza kuwa na pattern nzuri, unakuta babu yenu alikuwa nabii, naye baba yako akawa labda ni apostle, naye wewe pia unakuwa labda ni evangelist, na watoto wako pia they will serve God. That is a good pattern iko katika hiyo generation. Hallelujah. Kunaweza kuwa na evil pattern. Babu yenu yeye ndiye alikuwa founder wa ulevi, akaambukiza watoto wake ambaye ni baba yako. Sasa hii wewe pia unaenda katika hiyo channel ya ulevi, na watoto wako pia, usiposimama na kufunga huo mlango, hiyo channel itakuwepo. Maana pattern inafunguliwaga na mtu mmoja katika familia. Mtu mmoja anafungua kitu fulani, anafanya kitendo fulani, hicho kitendo kama ni kizuri, kikiombewa kitaambukiza wengine, na kama ni kibaya kisiposimamishwa kitaambukiza wengine. Na ndio maana huwa nasema katika familia, ukiona mtu mmoja aidha amekufa na magonjwa ya laana kama kansa ama HIV ama blood cancer ama liver sijui problem ama kidney problem, lazima msimame mfunge huo mlango. Na ukiona mtu mmoja katika familia amefunguliwa mlango wa kwenda nje, milango yake imemfungukia, ombeni hiyo pattern iendelee mpaka kwa jamii inayokuja. Maana msipokaa vizuri, shetani atafunga. Hakuna siku shetani atakusaidia kwenda kuona mema katika familia. Lengo lake ni kusimamisha mema ili kuleta mabaya, na akiona mabaya katika familia anayasupport. Na ndio maana unakuta vitu vinainuka kwenu, vitu vinainuka katika jamii yenu, mpaka mmefika mahali mmezoea, mnasema ule ni ugonjwa wetu, ile ni shida yetu, tumeyazoea haya mambo, tunayaonaga hivi. Kakwambia, nikaombea mama kule Mombasa, akaniambia pasa, sisi kila mwisho wa mwezi wa 8 lazima tuzike mtu kwetu bara. So akawa ikifika mwezi wa 6, kwa sababu alikuwa hana uwezo wa pesa, anaanza kuweka hazina. So akaja huo mwezi wa 6 akaniambia pasa, na nimekuja uniombee milango ya fedha inifungukie. Kwa nini? Kwa sababu naweka pesa, maana mwezi wa 8 huo lazima tuende kwa matanga. Na hata ninapoongea kuna mtu ni mgonjwa hospitalini. So miaka yote wamekuwa wakiishi kwa na pattern ya mauti. Lazima wazike mtu, lazima kuwepo na mtu amekufa. Sasa angalia kitabu cha 2 Timothy verse number 1 mstari wa samahani, 2 Timothy chapter number 1 verse number 5. 2 Timothy chapter number 1 verse number 5. Maandiko yanasema, Paul anamwambia Timothy, nikikumbuka imani iliyo nayo siyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Lois na katika mama yako Eunice, na nasadiki wewe nawe unayo. Anamwonyesha pattern ya kiroho ambayo inafanya kazi kwa jamii ya kwao. Anamwambia hii imani ambayo naiona ndani yako niliona kwa nyanya yako na ilikuwa ndani ya mama yako, sasa inaanza kufanya kazi kwako. Kama mambo mazuri yanaweza yakafanya kazi kuanzia jamii iliyoanza mpaka jamii inayotokomea, hata mambo mabaya pia yanaweza yakafanya kazi. Na ndio maana shetani anatumia ignorance yetu, kutojali kwetu, kuweza kutesa familia na maisha ya watu. Maana akishaona haujali kuhusu your family, haujali kuhusu maisha, haujali kuhusu mahali ulitokea, Na ukaweza kuchunguza ule mwamba kulingana na kitabu cha Isaia mlango wa 51 mstari wa kwanza. Isaia mlango wa 51 mstari wa kwanza. Sikia maandiko vile inasema. May God give us grace. Nisikilizeni nyinyi mnaotafuta haki, nyinyi mnaotafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mliotolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Anaongea anasema, nisikilizeni mnaotafuta haki. Kila mtu hapa anatamani kuwa na haki, anatamani kumuona Mungu, lakini before tumuone ule Mungu, before tupate ile haki, lazima tuangalie mahali tulitoka, pattern za familia, mwamba ule ambaye tulichongwa, tundu lile tulichimbuliwa, jamii ile ulitoka. Na ndio maana nikakwambia hata kabila ziko na pattern. Kuna kabila zingine ziko na miungu ya kwao, na kila kabila inaabudu miungu ya kwao, iko na kimila cha kwao. Hata hapa si tuko na kimila cha kwao, cha watu, watu wako na vimila vyao. Na ndio maana hata kuna nguo specific zimewekwa za kuvaa kama Mijikenda. Ama nasema uongo? Ziko za marangi ya red na white na nini na black, zinaashiria Mekatili Menza. Na unakuta mwokovu aliyejazwa na Roho anavaa hiyo nguo, yeye anaona tu ni maridadi, lakini kumbe ni pattern ya Mekatili Menza iko ndani yake. Na ndio maana hata akijaribu kuomba aende juu hawezi. Mekatili Menza anamwambia rudi, sisi tulisema hakuna mambo ya kuabudu hapa miungu ya kigeni, tuabudu miungu ya baba zetu. Hapo Biblia inasema walipoleta miungu ya kigeni katika malango kukawa na vita. Na ndio maana unakuta kwa sababu ya evil pattern katika generation, wakati unajaribu kuomba Mungu wa mbinguni, shida zinaongezeka. Wakati umeenda kufunga na kuomba unatarajia kupata jawabu, baada ya kutoka kwa maombi unaona mikosi ndio inakufuata. Baada ya kutoka katika kufunga na kuomba ndio unaona balaa zinakuja, biashara inafungwa, nyumba inafungwa. Unashangaa ni nini? Ulileta Mungu wa kigeni katika malango ya patani yenu. Na patani yenu haiamini hayo maombi ya kufunga, haiamini huyo Mungu wa rohoni, inaamini Mungu wa kwenu, wa babu. Inaamini kaya, inaamini Mekatili Menza, inaamini Omweri, inaamini Mrima, inaamini kule kwa kina Mutuku. Kamute, angalia jirani yako, muulize pattern ya kwenu inaongeaje? Sio kama unanielewa. Lazima tuchunguze. Usiende na yale maandiko yanasema wewe uliyemwamini Kristo, hebu niwekee hiyo scripture. Ya kale yamekwisha, tazama yaliyo mapya. Ni kweli ya kale yataisha, mapya yatakuja, lakini lazima uwe na ufahamu ndo hayo mapya yaje. Hayatakuja kwa sababu imeandikwa na umesoma, hadi kwa sababu umeokoka. Unaweza ukaokoka lakini pattern inafanya kazi. Vile baba yako alifutwa kazi na ukafutwa kazi ukinena kwa lugha. Vile baba yako alipata ajali kwa baiskeli na wewe uka-upgrade ukapata kwa tukutuku. Sikia. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale amepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kweli kabisa. Hiyo scripture inaongea ukweli. Lakini sikiza vile inasema, hata ikiwa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo kiumbe, akiwa ndani, sio akiwa ameokoka. Unaweza ukaokoka na hauko ndani. Na ndio maana tukisoma Yohana mlango wa 8 mstari wa 31, akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yohana 8:31 inasemaje? Inatuambiaje? Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, waliookoka, akaambia wale washirika kanisani waliookoka, nyinyi mkikaa katika neno langu, mkikaa ndani, mkikaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumaanisha kuna kuamini na kutoka katika neno la Mungu. Basi hauko ndani. Sasa hautaifahamu kweli na kweli haitakuweka huru. Kumaanisha ukweli, ufahamu ule nilionao ndio uhuru nilionao.
Na ule ufahamu nitakuwa nao ni kulingana na ile level nimekaa ndani ya Mungu. Mungu, Biblia inasema hakuna kitu ambacho asichoweza kukifanya. Lakini hayo maandiko hayawezi kutimia kwetu kwa sababu hakuna kitu hawezi kukifanya. Yatatimia kulingana na vile Mungu umemleta kwako. Akija Mungu nusu, mambo nusu ndio yatafanyika. Akija Mungu full, mambo full ndio yatafanyika. So hata usimame useme ya kwamba chochote Bwana anaweza akafanya, italingana na vile ulivyomjua Mungu ndio atafanya. Hafanyi hata kwa sababu ameandikwa hivyo, anafanya kulingana na ile capacity yuko ndani yako, ule uwezo, ule undani uko ndani yake, ndio anafanyaga Mungu vitu. Sasa tunaposema habari za family pattern ni vizuri tuelewe kwa sababu gani tunaenda vizuri. Anasema walio ndani yangu watafanyika, wataifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. So uhuru unakuja kwa sababu nimefahamu, sio kwa sababu nimeokoka. Uokovu ni mlango wa kuingia katika ukweli. Unaweza kuwa katika wokovu lakini ukasimama mlangoni, usiingie katika ukweli. Na ndio maana Yesu akasema kuna wengine wamesimama mlangoni, hawataki kuingia na wengine hawataki kutoka. Praise be to the Lord. Sasa ukweli ulionao ni wakati umeingia. Na ndio maana a believer anastahili kujiingiza katika Biblia. Every moment uwe na wakati wa kusoma Biblia. Kama vile unaangaliaga WhatsApp na unaangaliaga internet, ndio unastahili kusomaga Biblia. Lakini sasa WhatsApp na internet imechukua mkondo. Sasa hata kuna wengine tuko hapa lakini lazima utadokoa dokoa kidogo. Tunasikiza neno lakini lazima utafungua internet. May God have mercy on us. Ezekiel mlango wa 16 mstari wa kwanza. Tumesema lazima wafanye nini? Wachunguze kwamba ule tumechongewa, familia zile tumetokea, kabila hata zile tumetokea. Ni muhimu sana kuelewa kabila na miungu ya kabila ya kwenu, maana inaweza kukuzuia. Kuna kabila ziliapa ya kwamba hakuna mhubiri ama hakuna mtu mkubwa atainuka. Sasa Ezekiel anasemaje? Anasema hivi, neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu, uambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Hiyo ni kabila. Nikwambia nitakuja kufundisha kuhusu maana ya Mkanaani ni nini. Maana is a spirit iliyo katika hiyo roho, ni roho iliyokuwa katika hiyo kabila. Mwamori nitakufundisha pia, alikuwa baba yako. Yaani anasema kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori aliyekuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Mkanaani, Mwamori na Mhiti, kabila tatu ziko kwa mtu ambaye amezaliwa. Baba alianzia kwa Ukanani na Waamori, alafu mama akawa Mhiti. Sasa hizi kabila tatu zote ni miungu mitatu, na kila kabila iko na patani yake. Unanielewa? Lakini ama unangojea pasa utatuombea saa ngapi? Kuna kitu unaelewa?
Amen.
Kila kabila iko na patani yake. Tuendelee. Na kuhusu habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Baada ya wewe kuzaliwa haukuwa disconnected na familia ya Mwamori, ya Mkanani na ya Mhiti. Bado umebeba hizo roho. Ile pattern ilikuwa inafanya kazi kwa Mkanaani, ilikuwa inafanya kazi kwa Mwamori na ilikuwa inafanya kazi kwa Mhiti, bado haijakuwa disconnected na wewe. Kitovu chako bado kinajilisha na hizo roho. Kile kilisumbua baba ya baba yako ambaye ni Mkanaani akazaliwa kwa Waamori, ndio kinasumbua maisha yako. Kile kilisumbua mama yako ambaye ni Mhiti bado kinakusumbua. Kwa sababu gani? Hakijakatwa. Kitovu chako hakikukatwa. Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa na maji. Maji usafishwe maji, yani haukufundishwa na neno, maana neno linakuosha. Kama sasa kuna vitu unasikia, unaanza kufunguka mawazo, unaanza kufikiria familia yangu vile iko, Kumbe haya mambo nayaonaga, babu alikuwa kwa mzee tukaona ni kawaida, alikuwa analewa tukaona ni kawaida, baba akawa ni mlevi akawa ni kawaida. Sasa hiyo wewe unasikia hamhamu kidogo, unaona ni kawaida. Watoto wako nao unasikia hamhamu kidogo, unaona ni kawaida. Ah, si kawaida, ni pattern. Ni pattern inafanya kazi. Haleluya. Haukusafishwa na maji, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. You are still naked. There is no any covering ya kiungu kwa maisha yako. Haleluya. Sasa anaongea kuhusu pattern ya family. Anasema ufundishike kwa hayo. So nataka uelewe kwamba Mungu ako interested na familia zetu. Yaani ana interest sana na family. Na hata wewe I believe una interest vile familia yako itakuwa. Naye adui yako shetani ako na interest vile ataingiza pattern yake ili aanze kuweka mambo yake. Sasa nataka tuanze kuchambua familia moja tu ya Abraham pole pole, alafu Thursday tutaenda kwa familia nyingine ya kina Musa na wengine wengine. Alafu na tukiwa tunachambua chambua familia yako, wakati tunachambua ya Abraham na sisi tunachambua yako. Sema amina. Alafu ujielewe, ndio ukianza kuomba kuhusu pattern ujue unajiombea vipi. Kuna mambo mengine nitakuombea na mengine utaishi kujiombea. Kwa sababu usipokuwa na ufahamu utaomba yale maombi ya kushangaza. Baba nipe, baba nipe, baba akupe nini? Kuna vitu hauwezi ukapewa pasipo kufollow instruction. Na ndio maana Mungu akinisaidia nitakufundisha kuhusu asana na prophet, uelewe. A prophet anainama, asana anaangalia mawinguni. Ili mvua inyeshe lazima asani aangalie mawinguni, na ili mvua inyeshe lazima prophet. Nitakufundisha hiyo, utaelewa siku yake, wakati wa Mungu ukifika. Semeni amina. Maana kuna vitu vingine unastahili kuwa na ufahamu ndio vianze kufanya kazi kwa maisha yako. Hata nikakufundisha na usipofanyia kazi ni kazi bure. Sasa Abraham, Genesis number 20 verse number 2. Genesis number 20 verse number 2. Genesis 22 20 verse number 2. Tuone maisha ya Abraham, baba wa imani. Abraham akanena juu ya Sara mkeo, huyu ndiye dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akatuma watu wakamtwaa Sara. Umenielewa hapa? Akanena juu ya nani? Ya Sara mkeo, huyu ni dada yangu. Anadanganya nani? Mfalme. Huyu ni baba wa imani Abraham, mtu aliyekuwa amethaminiwa na Mungu mpaka Mungu akasema nimejua kweli umenipenda. Akadanganya akasema huyu mke wangu ni nani? Ni dada yangu. Yeye ndo alianzisha pattern ya uongo. Tukienda katika kitabu cha Genesis 26 verse number 7. 26 verse number 7. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari mkeo, akasema ni dada yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mkeo, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Sasa huyu ni nani? Ni Isaka, mtoto wa nani? Wa Abraham. Abraham amedanganya, amesema alipoenda kule Misri akamwambia mfalme, huyu si mke wangu, ni dada yangu. Nini kimefanya adanganye? Kwa sababu aliogopa Sarai ni mzuri, anaweza akachukuliwa, akauliwa Abraham, alafu Sarai akachukuliwa. Tukisafiri tunaona mtoto wake wa kwanza Isaac, naye anadanganya, anasema huyu si mke wangu, ni dada yangu. Pata ni ya uongo, inazaliwa kwa mtoto wake wa pili. Geukia mtu mwambie, kweli huo ni waongo? Mnadanganya landlord. Babu alianza kudanganya landlord, nitakulipa kesho. Naye akakuja. Baba yako naye ni muongo, wewe pia ni muongo, watoto wako ni waongo. Ni pattern, si kupenda kwako, ni mahali ambapo imetokea. Sasa tusafiri polepole tu. Kumbuka hii ni pattern inafanya kazi kwa nani? Kwa familia ya Abraham. Genesis 27 verse number 18. Sasa huyu tunaingia kwa Yakobo mwenye mtoto wa Isaka sasa. Babu wa nani? Wa Abraham.
Genesis 27 verse number 18 to 19. Genesis 27. Akaja baba yake akasema, baba yangu akasema. Akaja baba yake akasema, baba yangu akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu? Sikiza huyo. Nani huyo? Ni Yakobo. Yakobo anamuuliza nani? Isaka anamuuliza Yakobo sasa, wewe ni nani? Sikiza Yakobo vile anasema. Yakobo akamwambia baba yake, mimi ni Esau. Mimi ni Esau mzalio wako wa kwanza. Nakumbuka Yakobo alikuwa mzalio wa ngapi? Wa pili. Anamwambia Yakobo, anabadilisha jina lake kwa njia ya uongo. Anamwambia baba yake, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Hakuambiwa kitu eh. Esau ndo aliambiwa, enda msituni unitengenezee supu. Maana Esau alikuwa ni mchungaji, ni mwindaji, naye Yakobo alikuwa anakaa na mama yake kwa jiko. Lakini mama yake aliposikia kwamba Isaka amezeeka, na akamwambia Esau, sasa nenda utengenezee supu, roho yangu ikubariki. Haleluya. Nitakufundisha hiyo, nilikwambia siku moja nitakuja kufundisha kuhusu kwamba the blessings from the heart, baraka za roho sio za mdomo. Maana most of the believers tuko na baraka za mdomo, lakini hatuna za moyo. Hatujawahi barikiwa na baraka za moyo, tulibarikiwa na baraka za mdomo. Na za mdomo zinaweza zikafutwa, lakini za moyo hazifutwagi. Sasa sikiza, akamwambia nenda. So mama yake akasikia, Rebeka akasikia, akasema, mtoto wangu niliyempendelea Yakobo hatabakia hivi, wacha nimtumie njia. Wakapangana. Unaona hii roho vile inaingia katika familia. Wakapangana, wakasema nenda kwa baba yako umwambie kwamba wewe ni nani? Ni Esau. Alipoenda akadanganya vile baba yake alidanganya, vile babu yake alidanganya. Sasa imeenda ikikua katika pattern, imeendelea ikiongezeka, ikaongezeka. Akadanganya baba yake, akapewa baraka kwa njia ya uongo. Isaka akambariki Yakobo kwa jina la Esau, na hakuwa ni Esau, ni kudanganya, alidanganya. Na ni nini nasumbua? Ni pattern iliyokuwa katika familia. Tunaposafiri Genesis 37 inaenda ikikua tu. Genesis 37 verse number 31. Genesis 37:31. Pattern. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu. Hawa ni watoto wa nani sasa? Yakobo. Sasa amezaa watoto wake. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakafanya nini? Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakaileta kwa baba yao, wakasema tumeiona hii, basi utambue ni ya masio. Akaitambua akasema, ndivyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Wamedanganya watoto wa Yakobo, wakapewa roho ya kudanganya iliyotoka kwa baba yao Yakobo. Wakadanganya Yusufu ameraruliwa, Yusufu amekufa, na wao ndo walimuuza. Waliona kwanza walimtupa kwa shimo, mwisho wakamchukua wakamuuza kwa Waismaeli. So wakamvua kanzu yake, wakachinja kambuzi ya baba yao, wakaipaka damu, alafu wakairarua wakampelekea, labda ndio hii, maana tumeipata njiani. Na wanajua wamefanya nini, wamemuua. Abraham babu yao alianza kudanganya, Isaka akadanganya, Yakobo amedanganya. Sasa watoto wa Yakobo, kilembwekezi, sijui ni kilembwekezi ama kilitukutuku, anaitwaje? Babu mtukutu, Babu vitukuu visisi tukutuku, sijui hivyo. Vimeenda mpaka vile vitukutuku vilembwekeza, sijui hapo bado vinadanganya tu. Pata ninashuka kwa familia. Kama Abraham angelijua akasimamisha hiyo roho, hiyo roho isingelienda mpaka kwa watoto watoto wake. Watoto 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 wake walianza kudanganya, na kila ilienda ikipanuka, ilienda ikiongezeka. Na sio hiyo peke yake Abraham alipitia. Twende Genesis chapter number 11. Genesis 11:30.
Sikia pattern nyingine inafanya kazi. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Sarai ni mke wa Abraham, alikuwa na roho ya utasa, hakuwa na mtoto. Twende Genesis chapter number 25 verse number 20. 25:20 Genesis. Isaka akawa mwenye miaka 40, alimtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Paran, ndugu ya Labani Mshami, kuwa mke wake. 21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkeo, maana alikuwa tasa. Mke wa Abraham, mama yake Isaka ambaye ni Sarai, alikuwa tasa. Isaka naye alipozaliwa akaoa mkeo, naye akawa ni tasa. Roho ya pattern inafanya kazi. Sijui kama unanielewa. Roho ya pattern ya utasa. Tukishuka tena twende kwa Genesis 30 verse number 1. 30 verse number 1. Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea dada yake wivu. Raheli alikuwa mke wa Yakobo, mtoto wa Isaka. Naye pia akawa na delay ya kuzaa, roho ya utasa ikawa kwake. Sasa babu Abraham amezaa tasa, ameoa tasa, mtoto wake akaoa tasa, naye Yakobo pia amekuja akaoa tasa. Kulikuwa na spirit ya delay, utasa na delay, pattern ya utasa, pattern ya delay katika familia ya Abraham. Na sio hiyo peke yake, twende katika Genesis. Oh my God. Genesis 16 verse number 3. Genesis 16:3. Kwa hiyo baada ya Abraham kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanaani, Sarai mkeo Abraham akamtwaa Hajira na mjakazi wake akampa Abraham mumewe kama mkeo. Pattern nyingine ya spirit ya polygamy, akaoa bibi zaidi ya mmoja. Haleluya. Twende Genesis 25 verse number 1 and 2. Genesis 25 verse number 1 2. Abraham alioa mke mwingine, jina lake akamwita Ketura. Huyo ni mke wa tatu. Ameoa Sarai, ameoa Hajira, ameoa Ketura. Abraham. Geukia jirani kumwambie pattern. Amwambie pattern. Ni kama haelewi. Jaribu kumwambia kwa Kikwenu pattern. Kwa Kikwenu. Sema amina. Pattern inafanya kazi kwa familia ya Abraham. Ameoa tena polygamy. Twende kwa Genesis 28 verse number 31. Angalia hii roho inafanya kazi. 28:31, 28:31, 28:31, 31, 28:31. Hallelujah. Tumefika. Eh? Is it 28? Oh, samahani. Ni ukisoma from 28 mpaka chapter 31 unasoma habari za mtu anaitwa nani? Yakobo. Yakobo alikuwa ni babu ya Abraham, alioa mabibi wanne. Bibi wa kwanza wa Yakobo aliitwa Raheli, Rachel. Wa pili aliitwa Lea, wa tatu aliitwa Bilha na wa nne aliitwa Zilfa. Hawa Mazilfa na Bilha alikuwa ni mamaid, aliwaoa. Ametokea kwa pattern ya nani? Ya Abraham. Abraham alioa watatu. Yakobo babu yake, mtu akoa bibi wawili ni Isaka peke yake. Hiyo aliishinda. Sijui kama tunaendelea. Na bado haijatosha, kuna pattern nyingine inafanya kazi kwa Abraham. Genesis 26 verse number 1. Genesis 26 verse number 1. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza ilikuwa siku za Abrahamu.
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana Yesu asifiwe sana. Njaa ikawa kama zaidi ya vile ilivyokuwa wakati wa Abraham. Kumaanisha wakati wa Abraham palikuwa kuna ukame. Sasa wakati wa Isaka ukame ukatokea pia. Pattern. Kile kilipata Abraham kinakuja kwa Isaka. Ukame uliokuwa kwa Abraham ukaja kwa Isaka. Ukaja tena kwa Yakobo. Genesis 42 verse number 1. Genesis 42 verse number 1. Genesis 42 verse number 1. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Tuendelee namba 2. Akasema, angalieni, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkanunue chakula tupate kuishi wala tusife. Wakati wa Yakobo njaa ikatokea. So njaa ilitokea kwa Abraham, njaa ikatokea kwa Isaka, njaa ikatokea kwa Abraham. Pattern. Family pattern. Na ndio maana kuna watu katika familia tuko na pattern ya early death. Watu wanakufa mapema. Mkishafikisha 50 mtu avukaji hapo. Kwenu hakuna mtu amefika 50. Kulingana na Biblia ukisoma katika kitabu cha Samueli, unaona maandiko yanasema Eli akaambiwa na Mungu, katika uzao wako kweli nilikuwa niende pamoja na wewe na jamii yako. Kumaanisha Mungu alikuwa amedesign a pattern ya kutembea na jamii ya Eli. Lakini kwa sababu umeniasi, haukufanya vile nilitaka, sasa kwako hakutakuwa na mzee. Watu watakufa vifo vya mapema. Pattern ya watu wanakufa mapema. Wakifikisha 50, kwenu hakuna mzee, hakuna mtu anaweza akasimama kama mzee katika familia. Wote ni vijana vijana makamu na wazee wa 40 40 hapo. Huyo ndio mnaweza kuona ni mtu mkubwa kweli. Lakini wale wakubwa wote walienda. Kwa sababu mliwekewa pattern ya early death. Pattern ya magonjwa hatari ya kansa. Katika familia moja katika Biblia maandiko yanasema kuna brother mmoja alioa bibi mmoja. Nitafutie hiyo scripture. Alioa bibi mmoja. Alipooa akafa. Ndugu yake wa pili akaoa akafa. Ndugu yake wa tatu akaoa akafa. The same mwanamke wanamuoa wanakufa. Mpaka wa saba alipokufa na yule mwanamke akafa. Maana kulikuwa na pattern hakuna mtu kuoa. Mkioa lazima mkufe. Their family wako na hiyo pattern. Kwa hiyo hakuna mtu amekaa na ndoa. Akikaa na ndoa lazima itavunjika ama kufe. Na kama kutakuwa na ndoa basi hiyo ndoa haitaishi na amani. Ni kama hamko, ni ile kujilazimisha kuwa katika hiyo ndoa. Unakaa tu by the way, watu wajue kwamba uko na mtu, lakini mnaweza mkakaa hata mwaka mzima muongee. Kila mtu yuko na bedroom yake. Mama analala kitchen, mzee analala sitting room. Na watoto ndio wanalala bedroom. Ukitaka kutuma chumvi imeisha, mama anaandika note anapea mtoto. Anaipeleka kwa baba. Baba anasoma chumvi imeisha. Mama mzee andika, anatuma mtoto anarudi. Angalia pesa kwa kabati, akisoma angalia pesa kwa kabati. Hakuna siku mmesalimiana na mke wako. Ni note zinapelekwa. Watoto ni kama ninio? Messengers. Wao ndo wanapeleka messengers. Ni pattern iko katika ile familia. There is no peace in the marriage. Pattern. Na ni kweli ukiangalia babu yako hakuelewana na bibi yake. Baba hakuelewana. Wewe mwenyewe ulipozaliwa katika hiyo familia uliona vile mama yako anakulaga makonde na mzee tu tu, hamlali usiku, mara mnalalishwa varanda. Sasa wewe umeoa pia, wewe una exercise tena. Pia wewe unalalisha watu varanda. Ni pattern hiyo kwa familia. Unashangaa haya mambo yametokea wapi? Mbona sote tunalalishwaga varanda? Niliona tukilalishwa varanda tukiwa vile vile mko mnalalishwaga, na wewe pia unaanza kulalisha. Maana pattern iko hairuhusu watu kuwa na amani katika familia. Hairuhusu watu kuishi na afya. Lazima kuwe na magonjwa. Ni kama kwenu kuko na supermarket ya magonjwa. Kila magonjwa ya familia, ukitaka magonjwa, enda kwa familia ile, utapewa majina ya magonjwa ya kila aina. Mara sijui filimonia, sijui nini. Ana magonjwa hujawahi yasikia, utayasikia kwa hiyo familia. Kwa sababu kuko na pattern ya magonjwa. Babu alianza, mama wako, mama, wajomba, mashangazi, watoto. Mtoto anazaliwa tu anapokelezwa pattern.
Kuanzia umzae kila siku kwa wiki unampelekaga hospitalini magonjwa. Mpaka sasa ako standard 5. Ile pesa umetumia kwa magonjwa unaweza ukanunua plot na ukajenga. Kwa sababu kuna pattern ya magonjwa. Maana family pattern ikiwa ni evil family pattern iko pale kutorment that family. Pattern unakuta katika familia watu hawasomi, wakifika class fulani wanakataa shule yote. Akifika 7 tu anasema siendi tena, sifanyi mtihani wa 8. Nyote hamkufika kwa KCPE, hamkufanya, mlifika 7 mtoto akaacha. Mwingine akaja 7 akaacha. Mwingine sasa hii paka ime upgrade wanafikaga 5 wanaacha. Wewe unaona ni kawaida tu, maana anaangalia mwenzake, anasema yule si aliacha na sasa hivi yuko na biashara, hata mimi nitaacha. Yule aliacha si anatoleka bodaboda, hata mimi nitaacha. Yule ameacha si ameandikwa kazi, hata mimi nitaacha. So nyote nyinyi mnaona ni kawaida, ati ameiga, lakini ni pattern inaongea, kwa sababu kuna altar ya watu kuacha mashule. Sasa lazima inaongea hiyo voice, inafika na inawashinda nguvu. Lazima. Unashangaa kwenu kila mama, kila mko na ni boma, lakini ukifika unaanza kuambiwa hii ni nyumba ya mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo. Yaani mzee ameoa wazee mabibi watano na wewe ni wa mama watatu. Sasa na wewe pia unaanza kujenga zako, mama mdogo, mama, kwa sababu ni pattern. Ni pattern. Unalaumu mtu lakini hajui kwamba ni misingi inaongea. Sasa tusipokuwa na ufahamu tunaweza tukaishi katika maisha ya mateso, kwa sababu hatuelewi kwa nini kuna vitu vinajirudia katika familia. It's an evil cycle inazunguka. It's an evil chain. Nani ako na chain hapa nikuonyeshe? Chain. Umevaa mkufu. Nani ako na mkufu hapa? Nisaidie nao. Nikuonyeshe kwa kitu. Kwani hamvaagi mikufu? Mmejazwa mpaka hakuna mkufu. Unaonekana kama nzambi. Huu hauonyeshi. Kuna mwingine mkubwa zaidi ya huu. Maana huu hata nikionyesha mfano utaonyesha. Kuna mwingine kuna mkubwa zaidi ya huu. Ambao una kama hiyo sawa. Hiyo pia. Hii nafikiri unaweza ukaona. Asante kwa huu wako wa kumetameta pia, ubarikiwe. Na hiyo ni dhahabu sio boroka. In Jesus name. Hallelujah. Unaona hii, this are bangle ama kama tuseme ni chain. Hii imefanana na hii, imefanana na hii, imefanana na hii, imefanana, zote zimefanana mpaka zikazungukana. Si umeelewa? Sasa kuna watu familia hii, hii ni first generation. Second generation ika the same problem. Second generation, third generation the same problem. Vile vitu vilikuwa vinafanyika kwa hapa vimefanana na hivi hapa, vikafanana na hivi hapa, so yani ni mzunguko. Ni mzunguko. Sio kama unanielewa. Ni mzunguko huko katika hiyo familia. Vile vile hii chain imefanana. Kila bit hapa imefanana na mwenzake. Na hivyo ndio unakuta kila generation shida zile zilizokuwa zimefanana. Hata kama hazitatumia yale majina, lakini ni kama zile. Kama vile ile corona inakuja sasa. Haitaitwa corona, lakini itakuwa na jina lingine, lakini kutakuwa na lockdown. Nawaambia. Asante. Na watayarishaga mapema huko. Sawa, sawa, cha mambo yako. Sawa, wacha awe ni yangu. Ikifika si utakumbuka. Pastor alisema lunch hour. Siku ile itafika. Sasa nasema nini? Pattern katika familia inaweza ikatorment jamii iishi maisha ya taabu. Abraham hakupenda kuoa mabibi wengi. Kuna roho labda ilikuwa kwake. Isaac angelipenda ama nani Yakobo angelipenda kudanganya, lakini kuna roho ilimpush. Maana amezaliwa katika hiyo bloodline, amezaliwa katika hiyo damu, amezaliwa katika. Sasa hakukatwa mkufu. Kweli alizaliwa na roho zilikoko na uongo ndani. Kuna Mkanani, kulikoko na Mhiti na Mwamori, lakini hakuwa disconnected. Na ndio maana ili tuweze kusucceed kwa maisha, tusiweze kuteswa na zile zilitesa wazazi wetu. Jamii, kile ambacho kinaua jamii kisikuue wewe. Lazima uanze kuangalia, je, ni pattern gani inafanya kazi kwa maisha yetu, kwa jamii yetu ni pattern gani? Ni nini ambacho kina torment our family? Ni nini kilitesa baba? Ni nini kilitesa mama? Ni nini kilitesa mzee?
Nini kitesa jamii? Inaweza kuwa mama aliachwa na baba, ukalelewa single parents. Nikufundisha kuhusu breaking bondage in a family. Unastahili kuelewa, maana it's not the will of God to be raised as a single with a single parent. It is the will of God uweze kuwa nurtured na watoto wa wazazi wote wawili. So wengine is a bondage ilikuwako pale, ni pattern. Na ndio maana ukajikuta umelelewa na mama peke yake, ukajikuta umelelewa na baba peke yake. So kuna kitu katika maisha imekosekana kwako. Kama ni baba alikuwepo, kuna malezi ya mama umekosekana. Kama ni mama alikuwepo, kuna malezi ya baba umekosa. Maana hao wote wako na sehemu zimewekwa na Mungu ndani yao za kukulea. Na ndio maana mmoja akikosekana, kuna weakness inakuaga kwa huyo mtu. Hata wengine usilaumu mume wako, jaribu kuuliza pattern alilelewa na nani. Kuna wengine walilelewa na babu na nyanya. Sasa nyanya na babu alipewa system ya kulea watoto wake, hakupewa system ya kulea wajukuu. Nataka mnielewe.
Amen.
Ile watu kusafirisha watu, endeni mkaishi na nyanya yenu, ni makosa. We Mkristo, aende asalimie, arudi mkae na yeye. Watoto wako unastahili kuishi na wao. Mke wako unastahili kuishi naye. Wacha kumsafirisha bara hati akake na wazazi. Si, wazazi wako muoa mke wako, wewe ndio ulimuoa. Na ndio maana akaambiwa msaidizi wako atakuwaje msaidizi wa baba yako ama ya mama yako? Niambie, nipatie scripture. Ukinipatia scripture imesema kwamba mke aende kwa mama yako aishi kule, nitakupatia 10,000 ya bure. Ya bure. Maandiko yamesema ataacha baba yake na ataacha mwanamume ataacha baba yake na mama yake na wataambatana na mkeo. Mke hataacha baba na mama. Atatoka kwa baba yake ataingia kwako, we utakuwa baba yake. Na ndio maana mume ni baba ya mke wake, kwa sababu yale malezi ambayo angekuwa anapata kwa baba anastahili kupata hata kwa mume. Na ndio maana Biblia imesema kwa ni mume ataacha, si mke. Asante kwa sababu umeanza kuelewa elewa kidogo. Praise the Lord. Sasa wengine wao ni pattern ziliharibika kwa malezi. Maana ulilelewa na mtu ambaye siye. Ulilelewa na nyanya akakufundisha kunywa chai kama nyanya vile anakunywa mpaka anaburuka mpaka unasikia visauti vinapiga hapo kama nini. Sasa na wewe unakuja hapo unaanza kunywa chai hivyo. Ni roho ya nyanya. Alikufundisha kupiga mswaki na mkebe wa kimbo na mti wa mkilifi. Na ndio maana umekuja mjini tunakuona nje. Watu wanapiga kwa sinki, wewe na mkebe wako. Alafu na mti wa mninio. Watu wanakushangaa tu. Ni roho ya nyanya. Sema amina. Geukia jirani, msalimie, tumwambie pole. Tutaondoa hiyo pata. Tutakurudisha. Ni mambo ya kupiga maji na mkebe. Unachuchumaa nje. Yaani nyumba imetengenezwa iko nzuri, kuna ceiling, kuna sinki vizuri, mahali pa kupigia mswaki na kuna miswaki hapo. Lakini lazima utatoka nje ukate mti. Utafune tafune alafu ugonge kwa mawe ta ta, alafu usimame. Maana ulilelewa na babu akakufundisha kwamba mkilifi unatengenezaga meno. Na sasa tumeingia kwa pattern ya kizazi cha sasa, kuna dawa za miswaki. Wewe unabakia bado kwa mkilifi. Ni pattern. Ulilelewa na the wrong system. So baba yako amepewa system ya kukulea, na nyanya yako na babu yako walipewa system ya kulea baba yako na mama yako. Sasa wewe ukipelekwa kwa baba, kwa babu, kulelewa na babu, unalelewa na system iliyolea baba yako. Kumbuka maisha yanabadilika. Vile tulilelewa na baba ni tofauti na vile tunalelewa watoto wetu. Kuna utofauti mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu system imebadilika. Maisha yamebadilika. Kuna vile mausia utampatia ni tofauti na yetu.
Zamani hatukupewa mahusia kama haya. Zamani hatukupewa sijui mambo sijui utaomba utanini. Sasa hii lazima utrain mtoto wako, umwambie habari za maombi, maana neema ya uovu imeongezeka. Lazima aelewe kuongezeka kwa Mungu kwa maisha yake, ndipo ashinde yale maovu. Lakini zamani hakukuwa na hivyo vitu, hatukuwa na masimu, mambo ya kuangalia hata pornography kwa simu kwa mkono wako. Ilikuwa ni ma CD zinanunuliwa zinawekwa kwa TV. Kwa CD na ninio ndo aeke. Sasa wazazi wasingeruhusu hivyo vitu. Anakuambia hii CD ni yani, lakini siku hizi ziko kwa simu. Simu mtu anakaa na simu yake mwenyewe. Akitaka kwenda akiangalia kwa njia utamzuia. Hauwezi kumzuia kwa sababu nature imebadilika, technology imebadilika. Sasa system zimebadilika. Na ndio maana unastahili wewe uliye katika hiyo system, watoto wako pia uwafundishe, waeleze kwamba hii ni mbaya. Nyanya hatajua, nyanya atadanganywa na mtoto, anapigia mtu simu na angalia kipindi fulani na si kipindi. Yana hana wasiwasi, nyanya anasema sawa, endelea kuangalia, ukimaliza utalala. Kumbe si kipindi, lakini wewe utasema nataka nione ni kipindi gani unaangalia, nionyeshe na mimi, kwa sababu ni mzazi wa kizazi hicho. Tunaelewa? Lakini kuna wengine pattern zimetuharibia. Tulilelewa na watu wabaya, tulilelewa na watu ambao isingestahili tulelewe nao. Sasa tulipopelekwa kwa babu zetu wakatupatia roho ya babu, na ndio maana unaweza ukapata mtoto mdogo unaona anatembea akifanya, maana aliangalia babu yake akifanya hivi, akitembea hivi, na nkadogo tu kanaanza kama izoea. Ama nyinyi hamjakutana na haya mambo mnayasikia leo? Si hapo tunaharibu pattern sisi wenyewe. Sasa yule mtu kwa sababu alilelewa na mume peke yake, sasa yeye hata akikaa na mke, kujali mke si kwake, anaona what for, hata sisi tulilelewa na babu yetu, na ndio maana hajali, hata atakuwa anaongea rudi. Sasa utashangaa huyu ni mume wa aina gani alinioa? Mbona hawezi kunitekea kama mwanamke? Mbona hawezi kunijali kama mke wake? Kwa sababu aliona aliishi na baba na mama hakuwepo hapo. Sasa vile walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi kingangari, na ndio maana nataka aishi kama vile walivyoishi. Alilelewa na mama peke yake, mama msichana, hakukuwa na mume hapo, so hakuona mama yake jinsi anaweza akatunza wanaume. Sasa amekuja kwako wewe, atakupatia utunzo gani? Hakuona kwa mama, maana walikuwa yeye na mama yake. Sasa utamlaumu bure, maana pattern iliharibika. Na ndio maana lazima usome mtu. Kwani uchumba maana yake ni nini? Ni kuchunguzana. Una download apps, unajua ni app gani unaenda kuileta kwa nyumba? Ni WhatsApp ama ni channel gani naenda kuileta kwa nyumba? Ni channel ambayo ililelewa na mama peke yake. Kwa hivyo utajua jinsi ya kumpatia, kumvumilia. Kuna mambo mengine utamfundisha na utamvumilia, maana wewe ulipata privilege ya kulelewa na wazazi wawili, so uko na idea ya jinsi mama anastahili kuwa na mzee anastahili kuwa. Na huyu mtu amekuja alilelewa na mzazi mmoja, ako na pattern ya mtu mmoja peke yake, haelewi mambo mengine. Sasa utaanza kumlaumu bure, sijui ni mwanamke wa gani. Hakuzoeleshwa hivyo. Hakuzoeleshwa kupika. Baba alikuwa wakija tu wanaenda kwa hoteli wanakula, maana ni watoto walikuwa wanawapenda, na alikuwa ni mke, na unajua bababa wanapendaga wasichana. Ama nasema uongo? Awache kujifanya mjini. Ni uongo ama ni ukweli? Baba anapendaga msichana kwa sababu gani? Msichana akiwa na baba yake anaona yuko na security. Naye mama anapendaga mvulana kwa sababu mvulana akiwa na mama yake anajua hapa nitapata chakula. Semeni amina. I wish niweke semina. Ndugu, wewe unafikiri Yakobo nini kilikuwa kinamsongeza songeza kwa mama yake? Maana mama kidogo akionja chumvi anamchukulia kanyama na chukua kule. Ama nasemaga uongo?
Amen.
Mimi pia niko na familia nayaona pia katika nyumba. Joy atakuja, Samueli ataenda kwa mama. Na si vibaya kwa sababu ni nature ya mtoto. Ana feel Joy mvua kukinyesha, alafu zile tanda zianze kupiga. Anatoa kwa kitanda chake anakuja kwangu. Haendi kwa mama yake ati pale mama yake amekaa, anakuja upande wangu na ananishika mimi. Kile zile tanda zikipiga, ananikamata kabisa. Anaogopa. Hakamati mama yake na tuko naye hapa, lakini hamkamati mama, anakataa. Bana anajua baba ndo ulinzi. Hello. Baba ndo kusema. Praise the Lord. Sasa huyo Atalelewa hiyo na hiyo nature, hata akienda kwa mume wake atajua mume ndo kusema. Lakini kama atalelewa na mama peke yake atajua mke ndo kusema, kwa sababu ni mama. Na ndio maana atakuwa anashindana. Unamwambia pika leo nataka maharagwe, anamwambia amisi kupika maharagwe, nitakupikia sukuma. Kwa sababu hajui nani mwenye sauti, hajui nani mwenye, anajua yeye ana sauti na pia anaweza kuongea chochote. Ni pattern iliharibiwa. So tunaweza kudefile pattern zetu wenyewe kwa watoto wetu. Wewe ambao uko na privilege ya kukaa na watoto wako, kaa na wao. Uko na privilege ya kuishi na mke wako, acha kumpeleka bara. Kaa naye. Acha kusema mahitaji yamenio. Mungu amekupatia mke, amesema ni msaidizi. Hajakupatia mke mtengane, utaingiwa na roho ya shetani. Angalia Adam na Eve. Eve alienda kivyake, Adam akawa kivyake. Na ndio maana alipofika akakutana na nani? Na nyoka. Nyoka, shetani akaingia ndani ya nyoka. Akamwambia ati Mungu aliwaambia msikule mtunda gani? Kama Adam angekoko pale, angesema we sikiza, mimi ndo niliambiwa. Mimi nikamwambia Eve. Kwa hivyo niulize mimi. Lakini Eve alikuwa peke yake. Akasema, alisema, akaanza kutoboa siri. Alituambia ni mti wa katikati. Shetani hakuwa hajui ni mti gani. Akafanya kuuliza kwa sababu ya disunity. Kwa hakukuwa na disunity. Hakukuwa na umoja. Maandiko yanasema wawili, hesabu ya Mungu ni inashangaza. Wawili watakutana na watakuwa mwili mmoja. So waligawanyika, ndio maana hakuwa na nguvu ya kujiresist kula lile tunda, kwa sababu alikuwa yuko nusu. Kuna vitu utavishinda ukiwa peke yako ndugu, hata uombe siku 200. Na ndio maana maandiko yanasema utaletewa msaidizi. Usiharibu pattern ya familia yako. Lazima kutakuwa na msaidizi. Amekuja pale kukusaidia. Hajakuja kuwa pale kuwa nini mfanyikazi, ni usaidizi. Yale unafanya kusaidia kufanya. Na ndio maana si vibaya hata mzee kukata kitunguu na mama kukata sukuma. Si ni msaidizi? Kwani ukiwa peke yako uko kwa ukule? Si unaona wengine wanasema basi amebadilisha injili sasa. Amebadilisha injili. Amebadilisha. Msaidizi ni nani? Msaidizi amekuja kukusaidia kile uko unafanyaga. Si kwa unapikaga ugali. Sasa nakusaidia mboga. Haleluya. Siku ile nitaweka couples meeting, naomba tu utakuja nitakuambia mambo mengine. Mambo mengine tunajiletea shida wenyewe. Kuna vitu Mungu ameweka hivyo with a reason, ndio maana amesema msaidizi. Haleluya. Alikuacha ukifanya kazi, alikuta ukifanya kazi na alikuta ukipika. Sasa amekuja kukusaidia. Na ndio maana saa zingine akiosha we suza. Si vibaya. Haujaketiwa ndugu, kiti ndo kimeketiwa, si wewe. Acha kuharibu pattern. Sasa niambie watoto wako waone vile mnakaa. Alafu wewe una expect akienda kwa huyo ndugu kwanza atakuwa anasaidia mke wake. Na huyo dada atapenda kusaidiwa na mke. Yaani kutakuwa na tutoke huko. Maana wengine wameanza kusema sasa pastor ametuharibia. Na vile nilikuwa nataka nikija niweke miguu kwa stuli, alafu nikuitisha tu maji, mboga, sima. Hapana. Ni sawa, ni haki yako, lakini elewa ya kwamba huyu ni msaidizi wako. Usiharibu pattern kwa watoto wako. Tengeneza pattern. So wengine tunalaumiwa si kwa makosa, ni kwa sababu pattern ndo zimekuwa mbaya. So lazima usome mtu uelewe. Wewe unaona Mungu wakati kina Yakobo sio wako wanahama katika, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa mmempitia katika hiyo miji, lakini msioe wanawake wa huko wasije wakawatoa katika mpango wa Mungu. Kumaanisha anga ya hawa wanawake walikuwa ni watu ambao si sawa. So kama wangeliwaoa wangeharibu pattern ya maisha yao. Na ndio maana ni vizuri sana kuwa na ufahamu, kuelewa ni wapi unaingia, kwa sababu naweza kuingia mahali pattern ikawa ni mbaya. Na ndio maana Mungu ametupatia njia ya kuchunguzana. Haleluya. Usiangalie kwa macho, kwa nje, angalia pia kwa ndani, spiritual. Uelewe ni pattern gani hii unaenda kujiingiza. Kama Ahabu angelijua pattern anapojiingiza kwa Jezebel, asingelimuoa Jezebel. Maana Jezebel walikuwa wanaabudu miungu ya Baali na Ashera. Akatuletea miungu ya Baali. Baba yake alikuwa anaitwa Elbal. Elbal alikuwa anaabudu mapepo. Na Jezebel akakulia katika hiyo pattern. Ahab hakukulia katika hiyo pattern.
Lakini alipoleta mke ambaye ni Jezebel, akapewa maagano, kwa sababu umeoa mwanangu Jezebel, umruhusu aje na miungu yake. Na Ahab akaja kwao akajenga madhabahu ya Baali, na haikuwepo, ikaharibu future ya generation yake. Kwa sababu gani? Pattern iliharibiwa mahali alienda kuoa, mahali unaenda kuoa, mahali unaenda kuolewa. Ni vizuri sana kuwa na uzito, na ukishajua pattern hiyo sasa mnaanza kupatiana prayer items kama umeamua ni huyo. Nasema sasa before to marry tuanze kubomoa misingi ya kwetu, tuanze kuharibu njama za kwetu, tuanze kuharibu pattern ya kwetu. Ndio hata mkija mkifungwa harusi mmebakisha vitu vidogo vidogo vya kudeal navyo. Lakini sio mnaingia wewe umekuja na pattern ya 50 na wewe mwingine 50, zote ni 100. Alafu hawa watoto watazaliwa hapo watakuwa na 200. Haleluya. Mama 50 na mzee 50. Sasa zimeingia hapo pa. Alafu mtoto anazaliwa hapo. Roho ya Mhiti na roho ya Mkanaani zinachanganyikana. Mtoto anakuwa na double. Alafu huyo mtoto naye kwa sababu pattern ni mbaya, obvious shetani atamuunganisha kwa mtu mbaya. Naye anaenda anachukua mwingine pia, wazazi wake walikuwa na pattern hivyo. Zinakuja zinazidi kugrow. Zinazidi kugrow. Na ndio maana unashangaa generation yako ya 4 kulikuwa kuna wavutaji generation, watoto wako. Alafu tukaingia kwa generation ya 3, pakawa na wavutaji na wanywaji. Pakaingia generation ya 4, pakawa na wavutaji, wanywaji na wauaji. Ikavuka tena pakawa na wavutaji, wanywaji, wauaji, makahaba na hata waizi. So unakuta zimeenda zikipanuka kwa sababu ya pattern. Unajiuliza ni nini? Ukijaribu kuacha inakushinda kwa sababu pattern haijakatwa. So nakupatia ufahamu. Wende ufikirie pattern ya kwenu. Ndio Thursday ukija tukiingia katika maombi ya deliverance. Sasa nitaomba. But Thursday itakuwa ni deliverance kudeal na evil patterns in our families. Na nitaongea kuhusu generation ya mtu mwingine kama Musa. Maana evil pattern katika family inaweza kukuzuia usiingie katika hatima.